Moja ya watu wangu la sana.
Huyu hapo ni Makonda kweli, tunamuona ni yeye, lakini kuamini kwamba hii habari ni ya sasa hivi sio rahisi. Sisi tunachotamani aongee tarehe, mwezi na mwaka, lakini kuna vyombo vya habari ambavyo vikirusha habari unajua kwamba hii habari ni ya kweli. Kuna Millard Ayo, kuna Global TV na vyombo vingine vingine vikubwa, kuna Azam sijui ITV na vinginevyo. Wakirusha habari unakuwa unajua kabisa kwamba hii habari ni ya ukweli. Lakini napokuta unakuta ni chombo kimoja tu kimerusha na chenyewe sio cha uhakika sana, alafu na maelezo yanakuwa hayajitoshelezi, nakuwa na ukakasi. Kuto kuonekana kwa Makonda ni habari kubwa sana. Bila shaka kama angelikuwa ameonekana na yupo, hakuna mtu ambaye asingejua, na ni habari kubwa ambayo waandishi wote wangetaka kuirusha. Kwa hiyo sina uhakika kama hiyo habari kama hapo inavyoonekana kwamba ni ya leo. Kama ingelikuwa kweli, tunakimbiliaga kuangalia kwa Millard Ayo, tunakimbiliaga kuangalia Global ili tujue kama hii habari ni ya kweli. Lakini mpaka hapa bado tuna ukakasi. Lakini angalau tungeangalia huko, hata kama tungeona labda kwa sababu labda watu walikuwa wengi na hapo hajaanza kuongea chochote, tungesema labda hajataja tarehe, lakini kama Millard au Global imerusha basi habari ni ya kweli. Lakini hivi hivi tu kavu kavu tu hapo, hapana. Na hivyo vilio tunajuaga Makonda akitokea sehemu yoyote watu wataanza kulia, kwa sababu yani kila mtu anatamani kumuona, na yani watu wanaanza kuumia na kutamani yani wamkaribie. Watu wanaanza kuonyesha zile hisia zao zilizomo ndani ya mioyo yao, kuonyesha kwamba kwa sababu yani ndio mtu ambaye anaamini kwamba anaweza kutatua changamoto zao. Kwa wakimuona wanaanza kuonyesha hisia zao kwamba ni mtu ambaye anaweza akawasaidia, walau nione na mimi, kwa sababu anajua Mungu yuko ndani yake. Kama vile ambavyo tukienda mbele za Mungu tunaanza kulia, basi hata mbele za mtu wa Mungu unaonyesha hisia ili walau Mungu aseme na yule mtu amuonyeshe chochote kupitia wewe. Kwa hiyo bado hakika ni hakuna uhakika kwamba hiyo habari ni ya sasa hivi, hakuna uhakika. Kama ingelikuwa ni ya kweli, ingekuwa trend kwenye vyombo vyote au vingi vya habari.